Dua ni ibada kubwa ndugu zangu. Angalia hizi aya ambazo zimekuja katika Suratul Furqan. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhirru alayha summan wa umyana walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Hizi aya zimeanza mbali, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ndani kuna dua tu, alladhina yaquluna rabbana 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 mpaka mwisho. Aya za mwisho zinasema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie hao Mwenyezi Mungu asingejali chochote kukutieni adabu, kukuadhibuni, kukufanyieni kile ambacho mnastahili nyinyi, lau kama si dua zenu. Yaani Mungu angekuadhibuni kama si maombi yenu, kama si dua mnazoomba. Dua ni kitu kikubwa, ad-du'a mukhul ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ibadati hapa ni dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanaofanya istikbari na da'wa hapa dua. Dua ni kitu kikubwa, ndio maana kila wakati niombee, mpaka masahaba, mpaka Umar Imlaq akimwambia la tansani bidua, usinisahau kwa dua. Kila mmoja anamuomba mwenzake dua, kasisitiza mtu dua dua, kwa sababu ndio bongo la ibada. Kwa hiyo ukija kuomba wakati wako ambao umepata, rudi kwa Mwenyezi Mungu, uwe na ikhlas. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, tena mumuombe Mwenyezi Mungu mkiwa muna yakini kwamba hii dua yako itajibiwa. Wengi wetu huwa tunaomba lakini ninaomba tu, Bwana tuombee dua. Dua yangu kwani nyinyi mnafikiria inafika wapi? Sio tawadhu, huyu mtu ana imani hiyo. Kuna mmoja aliambia basi tupigie fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine. Usijirudishe hivyo, muombe Mungu kwa yakini, kwa imani. Ud'u dhunnu, kweni na dhana nzuri kwa Allah, mdhanieni Mwenyezi Mungu vizuri kwamba hichi ninachokiomba namdhania Mwenyezi Mungu kwamba atanipa. Asbab za kupokea dua yafanya hizo dua tunazoziomba hazifiki kweli hata kwenye feni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo ametuwekea, ametuharamishia sisi tunayafanya. Ndio maana Ibrahim ibn Adham wakati anapokuwa anatembea katika soko la Basra, akakuta kundi la watu wanamlilia mcha Mungu huyu, wanamwambia mbona tunaomba hatujibiwi? Ma lana nad'u ya Aba Ishaq fala yustajabu lana, kwa nini tunaomba hatutakabaliwi? Akamwambia li anna qulubakum matat fi asharati ashya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10. Akawatajia moja baada ya moja, lakini katika hayo moja ambalo sote tunaishi, anasema taraktum uyubakum wanshaghaltum biuyubi nnas, nyinyi moja ambayo inafanya msikubaliwe dua zenu, mmeacha aibu zenu, mnashughulika na aibu za wenzenu. Unaacha yako, unashughulika na ya mtu mwingine. Hapa ndio maisha ambayo sisi tunaishi.
Umeacha ya kwako, badala ya kushughulika na nafsi yako. Nitajisafishaje mimi mabaya yangu haya, nitapataje msamaha wa Allah? Ramadhani hii nitamwabudu vipi Mungu mpaka nitoke katika wale walisema raghima anfu mri'in dakhala Ramadhan wa kharaja wa lam yughfaru la, maasi yangu mimi nitayafutaje? Unajisahau, unashughulika, msimwone vile yule yule hivi analewa, anafanyaje, anazini, anaasi, umeshughulika tu na kutaja dua zitafikaje, zitafikaje? Tushughulike na nafsi zetu, tushughulike na dhambi zetu. Kila mmoja aliye na dhambi zake, aliye na makosa yake, aliye na hali yake, asishughulike na hali ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie hii Ramadhani iwe ni shahidan lana, iwe ni Ramadhani yetu ambayo itakuwa shahidi siku ya Kiyama. Inshallah ukitoka hapa, kumbuka maudhui yetu ya leo kwamba unayo dua ambayo haitorudi. Omba chochote chochote unachotaka na Mungu atakupa. Sema amin. Alafu na mimi usinisahau kwa dua, mja wake Mwenyezi Mungu aliyekuwa fakiri. Sema ya Rabbi mruzuku Othman Maalim hela nyingi apate kuwasaidia watu. Sema amin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka al-jannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw.